Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Lakini tumekuwa tukiona baadhi ya wasafirishaji ambao sio waaminifu kuzidisha uzito kwenye magari yao, lakini hata haya magari ya abiria unaona wanazidisha uzito, wanazidisha abiria, na sasa wanapakia na mizigo. Lakini kuna baadhi ya maeneo tumekuwa tukiona, si neno zuri sana, wanasema utafishaji. Wakifika maeneo ya mizani wanatafuta gari nyingine, kama ni abiria basi anapakia kwenye kosa, anavusha upande wa pili, na kama ni na mizigo kadhalika wanafanya hivyo. Lakini mtakumbuka kwamba miundombinu hii ya barabara tunatumia fedha nyingi sana, na unapoambiwa barabara hii uzito ni kuanzia tani hizi, hutakiwi kuzidisha. Kufanya vile ni makosa kisheria. Sasa muda mwingine watu wengine kutokujua au wengine kujua, lakini pengine inatokea muda mwingine tuna compromise na wale wasafirishaji, jambo ambalo ninawapongeza TANROADS kwa kuliona hili kwamba angalau haya mafunzo na semina hii iweze kutolewa kwa maana ya kuwapisha kwenye sheria na kanuni hii. Mimi nawapongeza sana kwenye hilo. Kama nilivyosema, pamoja na kwamba mafunzo haya yanatolewa kwa wasafirishaji, lakini pia hasara haipatikani kwenye barabara, lakini kwenye vyombo vile vya usafirishaji, kwa sababu unapozidisha uzito inakuwa ni changamoto, na ndio maana utaona kwamba pengine hata hii mizani ambayo serikali imekuwa ikiijenga inajenga katika maeneo ya kimkakati, lakini muda mwingine unajiuliza kwa nini tujenge mizani hivi? Haitoshi tu kwamba mizani iwe huku kichwani, kwa sababu ndicho ambacho kinatarajiwa. Ukienda kwenye nchi za wenzetu, mizani kuiona ni aghalabu, mara chache ipo, lakini kule Ulaya hivi meneja, kuna mizani ya barabara michache, na kama ipo huwezi ukaiona kama hii ya kwetu. You just wewe unaosha. Lakini tunaweka hivyo kwa sababu ya udhibiti, kwa sababu bila kudhibiti bado changamoto zitaendelea kuwa kubwa. Swala ambalo tunaendelea kusisitiza ni uadilifu. Tuweni waadilifu, tuweni wazalendo. Hebu tuenforce ile sheria, tuendelee kudhibiti vizuri, kwa sababu bila hizi sheria, bila hizi kanuni, tukawa wakali kidogo, hii miundombinu itaendelea kuharibiwa kwa wale ambao hawana uchungu na nchi hii.
Vincent Tarimo ni mtaalamu kutoka kitengo kinachosimamia shughuli za mizani TANROADS makao makuu. Tupo hapa mkoani Katavi kwa lengo la kuendesha mafunzo ya sheria ya udhibiti uzito wa magari ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018, na sheria hii ni ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuko hapa kwa siku takriban 4, na mafunzo haya tumeanza rasmi jana tarehe 28, tutaenda nao mpaka tarehe 31. Na lengo la mafunzo haya ni kwa ajili ya watumishi wetu wa wakala ya barabara nchini TANROADS ambao wanafanya kazi katika vituo vya mizani. Sambamba na hilo, pia tutakuwa na mafunzo haya kwa wasafirishaji wa kanda hii. Mkumbuke kwamba haya mafunzo yanaendeshwa kwa kanda hii ya magharibi ambayo inahusisha mikoa ya Katavi, Rukwa, Kigoma pamoja na Tabora. Kwa hiyo tupo na washiriki kutoka mikoa hiyo. Kwa tarehe 31 pia tutakuwa na wasafirishaji wa kanda hii, kwa maana hiyo mikoa niliyoitaja hapo awali. Lengo kama nilivyosema hapo awali ni kujenga uelewa pamoja wa sheria hii. Kama sote tunavyojua, miundombinu ya barabara inajengwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama taasisi kuilinda na kuitunza ili iweze kudumu kwa kipindi ambacho kimekusudiwa.
Naitwa Lawrence Boas, ni weighbridge officer kutoka mkoa wa Kigoma, mzani wa Kazegunga. Kufanya hivyo ni kwamba tunaenda kusimamia sheria Ya udhibiti uzito wa magari. Magari yote kuanzia tani 3.5 na kuendelea ni lazima yapite mzani kupima, kuhakiki uzito ambao wanakuwa wamebeba. Kutumia sheria hii, msafirishaji atalazimika kuwajibika kwa kosa hilo kwa kulipa faini mzani.
Naitwa Martha Soka, ni msimamizi wa mizani kituo cha Kamsisi mkoa wa Katavi. Mafunzo haya kwangu mimi naona kama yamenijenga zaidi katika kusimamia sheria za udhibiti ubora barabarani. Tumekuwa na watu wa TAKUKURU wametukumbusha na tumeshirikiana vizuri kujadiliana swala la rushwa, na kwa pamoja tumekubaliana kwamba rushwa Tanzania bila rushwa inawezekana, tuongeze uzalendo katika utendaji. Pia katibu tawala ametuasa kuwa wazalendo, tuweze kusimamia barabara zetu ziweze kudumu kwa muda ambao unastahili.
Hii ni Bugoma TV. Habari.